Ripoti za Ayo TV na Millardayo.com zinatokea hapa mkoani Kigoma. Ni mwendelezo wa taarifa ya ambayo tuliripoti ya mume kumuua mke wake na baadaye mume kuamua kujinyonga kwa kutumia kilemba chake. Na sasa hivi niko katika kijiji cha Kabwimba, kata ya Mahembe, ambapo nyuma yangu ni maziko ya Benedetta Cosmas, ambapo sasa hivi anazikwa katika makaburi ya familia hapa kijijini kwao, na tunaambiwa kwamba baada ya hapa katika mazishi haya tutarajie kesho mazishi ya mume wake yataweza kufanyika hapo kwao huko katika wilaya ya Uvinza. Lakini nyuma yangu ni ambapo ni maziko ambayo yanaendelea. Ukiangalia waombolezaji wako hapa kwa ajili ya kuendelea kushiriki msiba huu, lakini kubwa zaidi tumeweza kuzungumza na wakazi wa hapa pamoja na wananchi ambao wamekuja kushiriki maziko haya. Wanalaani kitendo hiki ambacho pengine sio cha kiungwana, mume kumuua mke alafu baadaye na yeye kujiua.
Na kitendo kama hiki kwa kweli mimi kwa upande wangu nakizungumzia si kizuri kwa ujumla. Kwanza yule marehemu wa kike kwa upande wangu ni ndugu yangu, yaani tuseme ni mtoto wa kakaangu mimi, mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo kwa kweli linanigusa sana kwa upande wangu mimi.
Mimi mwenyewe kwa kweli nasikitika sana kwa sababu si zuri. Mimi mwenyewe binafsi kama angelikuwepo asingejiua na yeye, ilistahili mimi mwenyewe nimkabili na kumfanyia kitu kibaya na yeye.
Kwa nini unasema hivyo pengine?
Nasema hivyo kwa sababu ya uchungu. Sisi kama majirani, baada ya kupata hizi taarifa, roho ilituuma sana, tukasikitika sana, maana hili ni tendo la unyama ambalo si zuri hata kiserikali.
Kwa hiyo unalaani kitendo hicho.
Hili tendo mimi nalilani hata kwa mtu mwingine lisikatokee tena.
Sawa. Labda ukiona kama wewe ni mzee muda mrefu, migogoro ya ndoa kama hii, unahisi suluhisho ingekuwa ni nini? Kuzungumza na kuikaisha, sio kama amechukua tendo nani jukumu hilo.
Ina maana huyu ndugu yetu alichukua hasira mkononi bila kumketisha mwenzie, wakalimaliza.
Kwa kweli sina hata uwezo wa kuongea, ila mradi tuna majonzi makubwa sana kwa hili tukio ambalo limetokea. Kweli sisi wote vijana tumetutishia sana, na ndio maana tunakuwa tunahusiwa na wazazi, mwanamke akikuuzi unatakiwa tu utoke uende tu sehemu unayopajua, alafu mida hiyo kama ni saa 5 saa 6 utarudi, hasira zitaisha, zitapungua.
Kweli ni tukio linasikitisha, linaumiza, yani si tukio la kuzungumziwa. Yani katika maisha yetu kikubwa kwanza, jitahidi kucontrol hasira. Yani tusichukue maamuzi ya haraka sana kufanya jambo ambalo inakuwa yani katika jamii inakuwa kama vile yani bado masikitiko na majonzi. Kwa mfano kama mbakiza mtoto mmoja, mwisho wa siku baba mama leo wameondoka, mtoto abaki na nani? Kwa hiyo ni tukio ambalo yani katika jamii yote, yani tuseme kama mkoa Kigoma nzima, ni tukio ambalo kila mtu yani linamuumiza, yani inasikitisha sana. Kwa hiyo kikubwa tu tujitahidi sana ndani ya yani familia tupunguze jazba na hasira, tusifanye maamuzi kama aliyofanyika katika tukio hili.
Mazishi ya Rashidi ambaye ni mume wake yatafanyika hapo kesho katika wilaya ya Uvinza. Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.